Taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amwagiza Waziri Suleiman Jafo akamalize siasa za Kariakoo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Kariakoo kuna siasa, na hata baada ya mgomo wa wafanyabiashara hivi karibuni alituma timu kwa siri ikabaini baadhi ya wafanyabiashara walifunga maduka kwa kufuata mkumbo tu bila kujua sababu, na amemtaka Waziri Suleiman Jafo aende akamalize siasa hizo. Akiongea Ikulu Tunguu Zanzibar wakati akiwaapisha viongozi wateule, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema soko la Kariakoo lizalishe, soko la Kariakoo likakusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia tena. Kariakoo kuna siasa pia, kwa sababu wakati wa mzozo huu ulipotokea nilituma timu kwa siri iende Kariakoo ikaongee na wafanyabiashara wa Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hatujui kwa nini tumegoma, sisi tumeambiwa tuna viongozi fungeni maduka na sisi tukafunga. Kwa hiyo kuna siasa, na ili kuzijua siasa hizo nenda ukawasikilize wafanyabiashara hapo Kariakoo. Kaeni nao wafanyabiashara, juaneni nao, sikiliza shida zao, wasaidieni kutatua shida zao ili Kariakoo pawe salama kwa biashara za kimataifa. Kafanyeni wafanyabiashara wawe rafiki zenu. Nisije kusikia wafanyabiashara wanasema tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa kwa waziri wewe Jafo, ambaye mdomo wako unapepeta, unaweza kuongea, unaweza kusema nao. Kwa madamu hapo kijaji nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, ndio maana nikasema nimpeleke Muungano na Mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, akafanye, avuke kuja huku Zanzibar, aje astawishe Muungano. Biashara ni fidi, sio kazi ya kukaa ofisini. Katika kufanya yote hayo hauwezi kufanya peke yako, lazima uwe na connection ya karibu na TRA na wizara nyingine. Mkakae na wakuu wa mikoa, mkapange mipango ya Kariakoo, mnaipangaje, itakuwaje, usalama utakuwaje pale. Pia kuna machinga msisahau, na ndio ambao wanaleta kero wakati mwingine, wanachukua vitu kwa machina na hata wao wanachukua vitu vingine kwa wauza maduka, wanapata vitu kutoka nje, wanaweka milangoni, wanafunga barabara. Kakaeni nao mjue mnawapanga wapi machinga, mnawafanya biashara wanafungua vipi maduka yao. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema Kariakoo kuna siasa, na hata baada ya mgomo wa wafanyabiashara hivi karibuni alituma timu kwa siri na ikabaini baadhi ya wafanyabiashara walifunga maduka kwa kufuata mkumbo tu bila kujua sababu, na amewataka wafanyabiashara wao wamsikilize Suleiman Jafo, waziri, nampeleka pale akatatue shida zao. Taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto aondoa bajeti ofisi ya mke wa rais. Rais wa Kenya William Ruto ameondoa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais na mke wa waziri kiongozi. Pia Rais wa Kenya William Ruto amefuta mashirika 47 ya serikali na kusitisha safari zisizo za lazima kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na kuzuia ununuzi wa magari mapya ya serikali. Rais wa Kenya William Ruto akihutubia taifa la Kenya ametangaza kupunguza idadi ya washauri wake kwa 50%, ambapo ameanzisha hatua nyingine kadhaa za kubana matumizi ili kupunguza gharama kubwa ambazo serikali inaingia, na pia amekataa bajeti ya ukarabati wa majengo ya serikali. Rais wa Kenya William Ruto pia amesema hakuna afisa wa serikali atakayeruhusiwa kushiriki katika shughuli za kuchangisha fedha zinazoendelea, na amewaagiza maafisa wa serikali kuacha shughuli za hisani, hasa walioonekana wakionyesha pesa nyingi wakati wa hafla ya kutoa misaada ambayo imezua taharuki kutoka kwa wananchi wa Kenya. Rais wa Kenya William Ruto pia amesema kufuatia mashauriano mapana na wenzake wameafikiana kupunguza gharama mbalimbali zikiwemo kufuta angalau mashirika 47 ya serikali yenye vipengele vinavyoingiliana na lengo likiwa ni kuboresha huduma za serikali kwa wananchi na kuwafanya Wakenya wapate huduma sahihi kutoka serikalini. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto Ameondoa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais na mke wa waziri kiongozi. Pia rais wa Kenya amefuta mashirika 47 ya serikali na kusitisha safari zisizo za lazima kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na kuzuia ununuzi wa magari mapya ya serikali.